Mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa saba yenye nguvu duniani wamesema kuwa serikali zao zinaiunga mkono Ukraine na kuirushia lawama Russia kuwa ndiyo imekuwa chanzo cha machafuko katika mzozo unaoendelea baina ya mataifa hayo. Pia wameionya Korea Kaskazini kwa uamuzi wake wa kuungana na Russia katika mapigano dhidi ya Ukraine, jambo walilodai linatanua wigo wa vita hiyo na kusababishia matatizo katika mataifa hayo ya Ulaya na Pacific. Mataifa hayo ambayo ni Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza na Marekani yameitwisha zigo China ambaye ni mshirika mkubwa wa Korea Kaskazini kuingilia kati ili kumaliza mzozo huo ambao unazidi kufukuta na kusambaa katika mataifa hayo ya Ulaya. Nanukuu, uamuzi wa Russia kutumia makombora ya masafa ya kati ya Intermediate Ballistic Missile siku ya Novemba 21 ni ushahidi tosha kwamba ni nchi ya kipuuzi na yenye tabia ya kuchochea vita, yalisema mataifa hayo katika kauli yake ya pamoja walipokutana kwenye kikao chao Roma nchini Italia. Nanukuu, tunaiunga mkono Ukraine kujilinda na kulinda eneo lake, uhuru na utawala wake utabakia pale pale, waliongeza. Russia imekuwa ikizidi kutanua wigo kutokana na wanajeshi wake kuendelea kuyateka maeneo ya magharibi mwa Ukraine na sasa inatanua kuelekea mashariki mwa taifa hilo tangu Rais Vladimir Putin atangaze kuanza kwa operesheni za kijeshi nchini Ukraine. Mawaziri hao saba wa mambo ya nje wa G7 wamesema wanatarajia kuanza kupeleka misaada Ukraine yenye thamani inayofikia dola za Marekani bilioni 50 sawa na euro bilioni 47 kwa Ukraine. Pia waliahidi kushughulika dhidi ya mataifa ambayo yanaiunga mkono Russia kuishambulia Ukraine. Kauli hiyo ya pamoja ilitolea wakati ambao mawaziri hao walipofanya kikao cha pamoja katika moja ya hoteli iliyopo mjini Fiuggi, Roma nchini Italia. Katika kikao chao hicho, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alihudhuria mkutano huo. Ukraine ilianza kuishambulia Russia kwa kutumia makombora yanayotengenezwa nchini Marekani ya ATACMS na makombora ya Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza. Wizara ya mambo ya nje ya Russia ilisema makombora yote ya Ukraine yalipiga eneo la mpakani mwa Russia na Ukraine la Kursk, hususan kwenye maeneo ya kuhifadhia ndege za kivita, na ni makombora yasiyozidi mawili ambayo yalifanikiwa kupiga katika maeneo yaliyolengwa na vikosi vya Volodymyr Zelensky. Makombora ya Oreshnik yaliyorushwa Novemba 23 na 25 kutoka nchini Russia yalilenga kupiga maeneo yenye hifadhi ya kijeshi nchini Ukraine na yalilenga kujibu mapigo kwa Ukraine kufuatia mashambulizi yao. Mashambulizi hayo yanayohusisha droni zaidi ya 180 za Russia yamevisaidia vikosi vya Vladimir Putin kutwaa kijiji kingine mashariki mwa mji mwa Kharkiv nchini Ukraine. Kwa Putin huo unahesabika ni ushindi. Wakati Putin akidai kushikilia kijiji hicho, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema vikosi vyao vimefanikiwa kurejesha eneo la Kopanski. Eneo hilo liko karibu na kijiji cha Ukraine kilichoko mikononi mwa mji unaoshikiliwa na Russia wa Kupiansk. Ukraine pia ilisema imefanikiwa kudungua droni 76 kati ya 188 zilizorushwa na Russia nchini humo, idadi kubwa zaidi ya droni ambazo zinatajwa kurushwa kwa wakati mmoja nchini humo tangu kuanza kwa operesheni za kijeshi za Russia nchini Ukraine. Mkuu wa makao makuu ya Baraza la Ulinzi la Ternopil, Serhiy Nadal, amesema wanapambana kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mashambulizi ya Russia, hususan miundombinu ya maji, usafiri, umeme, afya na majengo ya serikali. Hata hivyo, Nadal hakuweka bayana iwapo uharibifu uliofanywa hadi sasa na mashambulizi ya Russia ni wa aina gani nchini humo. Katika mji huo ulikuwa na wakazi zaidi ya 300,000 kabla ya vikosi vya Russia kuanza operesheni zake nchini humo. Nikuombe endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayoendelea katika mzozo baina ya Russia na Ukraine. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.